Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tukiwa tupo katika kuelezana na kuonyeshana zaidi tangamano la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pamoja na mabarobaro, tukitolea mfano wa baadhi ya masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kusudi tupate ibra, hasa sisi mabarobaro wa zama hizi, na tuedheke na tupate kufahamu kwamba ubarobaro ndio dini na ubarobaro ndio Uislamu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hakuwaacha nyuma mabarobaro. Tuje katika sahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu. Zaid bin Thabit huyu ni sampuli ya masahaba ambaye ni barobaro, apigiwa mfano ambao kwamba ni mkubwa sana. Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu alikuwa na miaka 13. Siku moja alisikia kwamba jeshi la Waislamu limeandaliwa, linatoka kwenda kupigana vita vya Badr. Akahisi, akagusika, taharakat mashairuhu, jeshi la Kiislamu linatoka na mimi ni barobaro, ingawa ni mdogo, lakini naweza nikashiriki. Vipi sitoshiriki? Hapo hapo yeye akachukua uamuzi, akachukua upanga wake, na wanawazuoni wa sira wanatuambia ule upanga ulikuwa ni mrefu zaidi kumliko. Akatoka ili apate na yeye kuwa na wenzake kwenda kupigana vita vya Badr, pamoja na kuwa yeye si mukallaf, sio mukallaf, hajakalifishwa kwenda kupigana. Akatoka. Alipotoka akakutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikuwa ni rasul rahim, yani mtume mwenye sikitiko kwa ummati wake. Alipomuona Zaid ibn Thabit, kijana mdogo, amekuja na upanga wake na yeye ataka kwenda kushiriki kupigana, Mtume akalikataa hili, akalikataa, akamwambia la zilta saghiran ya bunay, wewe ni mdogo bado, rudi, itafika wakati wako utashiriki. Faada hazinan, akaregea hali ya kuwa ni mwenye kuhuzunika sana. Akaregea nyumbani hali ya kuwa yualia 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 sana. Kwa nini ameregeshwa? Kwa nini Mtume amemziwia kwenda kupigana jihad? Lakini mama ambaye ametoa malezi, mama ambaye kwamba ni murabbia, mama mwenye akili, alimwambia maneno haya, la tahzan, usihuzunike e mtoto wangu, ikiwa hili hukujaliwa, basi wewe waweza ukautumikia Uislamu kwa njia nyingine, waweza ukatoa mchango kwa njia nyingine. Akamwambia, wewe wajua kijana wangu, tuhsinu alkitabata wa tahfazu kathiran min suwari alquran, wewe wajua kuandika, khati zako ni mzuri sana. Pia isitoshe wewe umehifadhi sura nyingi katika Alquranul Karim. Kwa hivyo ikiwa janibi hii ya jihadi ni mdogo, janibi hii waweza ukaifanya. Tastatiu an takhduma alislam fi hadha almajal. Mama akamchukua mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akampeleka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwelezea habari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhusia ajifundishe lugha ya Assaryaniya. Asema Sayyiduna Zaid aliniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atuhsinu Assaryaniya, je, waijua vizuri lugha ya hii Assaryaniya? Qultu la. Akamwambia nenda basi ujifundishe, kwa sababu sisi barua nyingi zinakuja kupitia lugha hii. Basi akasikia raha sana kwa amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Sayyiduna Zaid, fata'allamtuha fi 17 yawman, nikajifundisha lugha hiyo kwa muda wa siku 17. Ikawa niko tayari kabisa naifahamu vyema lugha hiyo. Hapa ikawa sasa kila barua ikija kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akawa yeye ndio mwenye kuiangalia barua kama ile na kuelezea makusudio ya barua kama ile, mpaka akapatiwa lakabu kwamba huu ni tarjumanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, ndiye mwenye kumfanyia tarjuma, kumfasiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na tukumbuke kwamba wakati huo umri wake ni miaka 13. Isitoshe, baada ya kazi hiyo, akawa baada ya hapo amekalifishwa yeye kuikusanya Al-Qur'anul Karim katika zama za Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu. Baada ya kufariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Waislamu walijishughulisha sana kupambana na watu walioritadi na watu ambao kwamba waliziwia kutoa zaka. Kawa Sayyiduna Abubakar ana kazi kubwa sana kupambana na watu kama hao. Ikafiki maarakatul Yamama, vita vya Yamama, na waliokwenda katika vita vya Yamama wengi walikuwa ni katika hufadh al-Qur'anul Karim, na fitna kubwa ikaingia, wakauliwa mahufadh, mpaka Sayyiduna Umar radhiallahu anhu akaanza kubabaika isije Qur'anul Karim ikapotea, kwa sababu ni wengi waliofanya nini, waliouliwa katika vita vya Yamama, mahufadh al-Qur'anul Karim. Sayyiduna Umar akamwendea Sayyiduna Abubakar radhiallahu anhu kulitaka jambo kama hili, kumpendekeza katika jambo kama hili kwamba tuikusanye al-Qur'anul Karim kabla mauti hajafika, kabla mauti hawajafikia baqiyatul qurra. Ni jambo zuri sana. Kwa kisa kirefu, Sayyidina Abubakar na yeye akasali salat al-istikhara, akamshauri Mola wake, akashauri baadhi ya masahaba. Natija ikawa jambo hili lifanyike, Qur'ani ikusanywe, wafuate wale hufadh na sehemu iliyoandikwa. Mmoja katika aliyowashirikisha Sayyiduna Abubakar radhiallahu anhu kulifanya hili alimuita Sayyiduna Zaid bin Thabit, akamwambia innaka shabun aqilun la nattahimuka. Akamwambia Zaid, twakujua kwamba wewe ni barobaro, barobaro mwenye akili, mwenye kuipenda dini, sisi hatukutuhumu wewe. Kwa hivyo nataka mimi uanze kuikusanya Al-Qur'anul Karim wewe, ili hali ya kusaidiana na wenzako. Sayyiduna Zaid asema maneno kama yale yakanitia himma. Ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa sana, ni jambo zito, lakini nikaingiwa na himma mimi, ingawa niliona ni jambo ambalo kwamba ni kubwa sana. Akaanza Sayyidina Zaid kuikusanya Al-Qur'anul Karim, kumfuata huyu baada ya huyu, kufuata pahali ilipoandikwa. Masulia haya ya kuikusanya Al-Qur'anul Karim, mpaka Sayyidina Zaid akasema, wallahi law kallafuni, law walinikalifisha mimi kugurisha jabali kutoka pahali pake kulipeleka pahali pengine, hili lingekuwa ni jambo ambalo kwamba ni jepesi zaidi kuliko jambo hili la kukusanya nini? Kukusanya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hilo halinipi kuiacha hii kazi mimi. Akaanza kuikusanya Al-Qur'anul Karim kutoka kwa muhifadhi, kutoka katika maganda ya miti, kutoka katika mifupa. Akafanya kazi kubwa Sayyiduna Zaid. Hivi ndivyo walivyokuwa mabarobaro, na hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikawa kila mmoja hushiriki katika hili na katika lile. Huyu hakuafikiwa kwenda katika vita vya Badri, lakini akapata kazi kubwa sana, akawa ni mutarjimu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa yeye ni mmoja katika wenye kuikusanya Al-Qur'anul Karim radhiyallahu anhu wa ardah. Tumwangalie Sayyiduna Abdullah bin Abbas, wa huwa shabun, na yeye ni barobaro, tena marhala ya chini kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwambia maneno haya. Marhala ya tufula Waislamu, marhala ya udogo ni marhala ambayo kwamba mtu haulizwi, si mukallaf. Akifanya kosa, akifanya la sawa, sharia haimuulizi. Lakini kuna umuhimu sana mtu akiwa ni kijana katika marhala ya tufula ajengwe, kwa sababu marhala ambayo kwamba anaofuatia ni marhala ya tabu, ni marhala ya ubarobaro. Anapopata misingi thabiti katika marhala ya tufula, akiingia katika marhala ya ubarobaro, basi anakuwa ni mwenye kutulia kabisa na anafanya mambo mazuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ibn Abbas, ya ghulam, e kijana. Sahihi ni kijana, lakini kesho kutwa anaingia katika marhala ya nini? Ya ubarobaro. Ukiingia katika marhala ya ubarobaro, ujue kuna mambo ni lazima, kwa sababu anta muakhadhun, wewe utakuwa unaandikiwa thawabu, waandikiwa madhambi, ni mukallaf. Sasa kabla hujafikia katika marhala haya, mimi nakupatia wasia huu. Angalia taamul nabii, angalia mafungamano ya mtume, angalia taujihat, mielekezo ya mtume kwa nani? Kwa mabarobaro. Kujua kwamba hawa mabarobaro ndio wenye kuibeba dini, wana majali makubwa sana katika dini hii ya Kiislamu. Kwa hivyo wacha huyu ni mjenge sahini, akifikia katika marhala kama yale awe yuko tayari. Akamwambia, ya ghulam, kijana, jua kwamba wewe ni kijana, lakini kesho kutwa waingia katika ubarobaro. Kwa hivyo mimi nakuambia maneno haya, inni uallimuka kalimati, na kufundisha maneno ni muhimu sana katika uhai wako, ni muhimu sana katika maisha yako, na zaidi na zaidi katika ubarobaro wako. Jambo la kwanza nakwambia, ihfadhillaha yahfazka, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zamani utakapofanya hivyo, Mungu na yeye atakuhifadhi. Maneno machache yenye maana mengi, na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume utia bijawami'il kalim, yani maneno yake ilikuwa ni machache, lakini yana maana, yana upana mkubwa sana. Neno moja lakini yamekusanya maana mengi sana. Ndani yake kuna mauidha, ndani yake kuna wasia, ndani yake kuna hikam. Ha? Hivi ndio alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akamwambia ihfadhillah, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana ya ihfadhillah? Kwa maana hifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu, usiipite mipaka ya Mwenyezi Mungu. Hifadhi huququllah, haki za Mwenyezi Mungu, ndio maana ihfadhillah. Ihfadhillah, ihfadh awamirahu, Maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ihfadhillaha ihfadh nawahia, hifadhi makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muogope Mwenyezi Mungu katika awamiri zake, katika nawahi zake, kwa namna ambayo kwamba Mungu atakukuta wewe katika taa na katika mambo kujikurubisha kwake yeye, na asikupate wewe katika maasia na madhambi. Ihfadhillah. Akamwambia ihfadhillah yahfadhk, muhifadhi Mwenyezi Mungu, Mungu na yeye atafanya nini? Atakuhifadhi. Zamani utakapofanya hivyo, ukipatikaniwa na lolote, Mwenyezi Mungu ataweza kukinga wewe, kwa sababu wewe umehifadhi maamrisho ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malipo yake Mungu na wewe atakuhifadhi na shari na mambo yenye kuangamiza, na atakuhifadhi na balaa na hawa ya nafsi, atakuhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ihfadhillaha yahfazuk, ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta yuko mbele yako. Akamwambia idha sa'alta fas'alillah, jua yeye mtoto, ukimuomba muombe Mwenyezi Mungu, yeye ndiye mwenye kustahiki kufanya nini? Kuombwa, hakuna mwingine. Idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta, na zamani utakapoomba msaada, fasta'in billah, basi mtake msaada nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila kifungu hapa kina upana, kina mauidha ndani yake, kina hikam ndani yake, kuna nasahi ndani yake. Wa'lam, jua ye kijana, anna al-ummata, umma wote, jamii yote, lau ijtamaat, lau watakusanyika, ala an yanfa'uka bishai'in, watake kukunufaisha wewe kwa kitu chochote, lam yanfa'uka, hawawezi kukunufaisha wewe, illa bishai'in qad katabahu Allahu lak, isipokuwa kwa kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu tayari katika Lauhul Mahfudh amekuandikia. Lakini maadamu Mwenyezi Mungu hajapitisha kitu kama kile kikusibu wewe, basi jua kijana hakikupati wewe, usibabaike. Kun mutmainnan, ndo maana yake. Usiyumbishwe yumbishwe na jamii, kuwa na qanaa, kuwa na rahatul bal. Jamii haiwezi kukunufaisha wala haiwezi kukudhuru maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hilo bado hajalitaka. Wala ijtamau ala an yadhuruka bishai'in, na lau watakusanyika kukudhuru wewe kwa kitu chochote, lam yadhuruka illa bishai'in qad katabahu Allahu alayk, hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia. Angalia taamuli ya Bwana Mtume, angalia irshadat ya Bwana Mtume. Anapanda mbegu za aqida, mbegu za iman kwa kijana kama huu, ambao kesho kesho kutwa anakuwa ni barobaro, atakuwa katika misingi ya kidini iliyokuwa nini, iliyokuwa sawa sawa. Huu ndio muamala wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.